Audio Jungle. Audio Jungle.
Ujumbe wangu unasema kuhamishwa katika shimo la uharibifu. Kuhamishwa katika shimo la uharibifu. Kuhamishwa katika shimo la uharibifu. Naomba univumilie na tuende pamoja na mimi mpaka dakika ya mwisho. Nina mafuta mengi, sitaki yanimwagikie. Nataka yawe baraka kwako. Kuhamishwa katika shimo la uharibifu. Ni kawaida ya Yesu kuwahamisha watu kwenye giza na kuwaingiza kwenye nuru. Hiyo ni kawaida ya Yesu. Tusome kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Mtu mmoja aseme akatuhamisha. Rudia tena. Rudia tena. Anasema alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Maana yake tulikuwemo katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Yesu anatuokoa kwenye nguvu za giza, mahali kuna giza, shimoni, mahali kuna giza nene, kwenye shimo. Anatuokoa, anatutoa kwenye giza, anatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambao ni ufalme wa nuru. Kwenye maisha haya unaweza kuwa unaishi, lakini kumbe umewekwa shimoni kwa namna ya kwamba ni giza, hauoni kinachoendelea kwenye maisha yako, hauioni kesho, hauoni mafanikio siku zijazo, hauoni chochote kwenye maisha yako, ni giza. Sasa Yesu amekuja. Ukiona mimi nafundisha afu kuna mtu anakuongelesha, muame. Sababu shetani anafanya kazi kutumia watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahama kitu nakaa pembeni kidogo ili wewe usikie neno la uzima kutoka kwenye madhabahu. Kwa hiyo anatuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza, anatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza kuwepo kwenye giza hali ya kuwa anatembea. Kwa maisha yake anakuwa hayaelewielewi. Hali yake ya kimaisha haielewielewi. Hali yake ya kikazi haielewielewi. Anaweza kawa anafanya mambo, anafanya biashara, anafanya kazi, anaishi kwenye ndoa, lakini ni kama haioni faida yoyote ya kuishi kwa sababu yuko gizani. Lakini Yesu Kristo amekuja kutuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza za magonjwa, nguvu za giza za umaskini, nguvu za giza za mateso, nguvu za giza za utasa, nguvu za giza za kushindwa, atuingize katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambapo ndani yake kuna msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza. Kumbe tulikuwemo kwenye nguvu za giza, lakini Yesu Kristo alituhamisha. Na leo ipo neema ya Yesu Kristo kukuhamisha kutoka pale ulipo, kwenye nafasi ulionayo, kwenye cheo ulichonacho, kwenye biashara ulionayo. Mungu anakwenda kukuhamisha na kukuingiza kwenye kiwango kipya, kiwango kingine. Na yatamka maneno haya nikiwa na neema ya Roho Mtakatifu leo. Ipo neema ya kukuhamisha pale ulipo. Kuna mahali kwenye maisha yako unafikiri umefika, unahisi kwamba ndo tayari. Hapana, unatakiwa uhamishwe kwa neema ya Mungu pale ulipo, uingizwe kwa mahali ambapo atakuwa ni baraka, mahali ambapo atakuwa ni furaha ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasikia moyoni mwangu kuna watu watahama leo, waingie kwenye viwango vingine, waingie kwenye baraka nyingine, waingie kwenye ushindi mwingine, waingie kwenye nafasi nyingine, waingie kwenye neema nyingine kwa jina la Yesu. Alituhamisha, naye alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza akatuingiza Ni maombi yangu na ninatamani moyoni Mungu akutoe kwenye nafasi ulionayo, akuingize mahali pengine, akutoe kwenye giza, akuingize kwenye nuru, akutoe kwenye magumu, aweke wepesi juu ya maisha yako. Alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza. Tulikaa kwenye giza. Giza. Kwa maana Yesu Kristo alidhihirishwa, Bwana Yesu, ili azivunje kazi za Ibilisi. Na kazi za Ibilisi ni kazi za giza. Kazi za Ibilisi ni kazi za kificho. Shetani hayafanyi mambo yake waziwazi. Ndio maana alikuwa anatoa ushuhuda hapa, amesema upinzani wa mambo yasiyoonekana. Mimi nikataka kuelewa yasiyoonekana nini. Ameelezea yeye anatokea maeneo ya pwani. Kuna mambo ambayo mashindano yanatokea ambayo hayaonekani kwa jinsi ya mwili. Maana yake ni nguvu za giza ambazo huwezi kuziona kwa macho ya damu na nyama. Kwa watu wanakwama kwenye maisha, wanakwama kwenye kazi, wanakwama kwenye biashara, wanakwama kiroho kuomba, wanakwama kwenye hali za maisha yao, lakini kumbe kuna viumbe vingine ambavyo havionekani kwa jinsi ya mwili, vinaleta usumbufu kwenye maisha ya watu. Lakini Yesu Kristo amekuja awahamishe watu kutoka kwenye hilo giza, awaingize kwenye ufalme mwingine ambao ni ufalme wa nuru. Haleluya! Yaani kuna mauzauza. Unashangaa tu ulikuwa juu, wanakuambia sasa hivi tunakuteremsha. Unashangaa kazi zilikuwa zinaenda, hauelewi kumbe kuna upinzani wa vitu vingine visivyoonekana kwenye macho ya damu na nyama. Upinzani huo unainuka, unashangaa ulikuwa unaenda mbele kimaisha, ulikuwa unaenda mbele kiuchumi, ghafla unajikuta huko nyuma sana, lakini kumbe kwenye ulimwengu roho kuna shimo amekudumbukiza na upo gizani, ingawa watu wanakuona unatembea. Leo Mungu atakutoa katika shimo la uharibifu akuingize katika ufalme wa mwana wa pendo lake, shimo la magonjwa, shimo la utasa, shimo la umasikini, shimo la mateso kwenye familia. Mungu leo akuhamishe, ni maombi yangu, akuhamishe kutoka kwenye shimo hilo, akupandishe kutoka kwenye shimo, akuingize katika ufalme wa mwana wa pendo lake kwa jina la Yesu. Haleluya. Anatuhamisha. Ni tabia ya Yesu kuwahamisha watu kwenye hali ngumu. Ukisoma kwenye Biblia utaona habari ya uhamisho wa wana wa Israeli. Walikuwa wamekwenda uhamishoni. Uhamishoni walikuwa wanateseka. Uhamishoni walikuwa na shida. Uhamishoni walikuwa na matatizo wakiwa uhamishoni. Sasa Mungu akaamsha roho ya Yesu, Zerubabeli ili aanze kuwatoa watu watoke uhamishoni warudi kwenye nchi ya kwao. Pengine hapo ulipo hauko kwenye eneo la kwako, pale ulipo kwenye maisha yako haupo sehemu iliyo ya kwako, lakini Mungu atavuvia leo ili kwamba uhame kwenye matatizo uingie kwenye baraka yako, uhame kwenye shida. Ni tabia ya Mungu kuwahamisha watu kwenye mateso na kuwaingiza kwenye baraka za kwao. Leo Mungu akuhamisha kutoka kwenye shimo la mateso, shimo la shida, shimo la balaa na mikosi, akuingize kwenye ufalme aliyokusudia juu ya maisha yako. Sikiliza, nisikilize vizuri. Wana wa Israeli walikwenda uhamishoni. Uhamishoni waliishi maisha ya shida. Uhamishoni waliishi maisha ya matatizo. Mungu akubariki sana. Waliishi maisha ya matatizo uhamishoni. Sasa Mungu anahamisha mioyo ya watu waanze kusikia, hapana, hapa ni stahili, nafasi hii nilionayo hainitoshi, kazi hii nilionayo hainitoshi. Anaanza kusikia mtu, wacha sasa mimi niongeze elimu. Mungu anaamsha akili yako uanze kwenda kusoma tena ili nafasi yako utoke chini uende juu. Ni tabia ya Mungu, anataka kukuhamisha eneo akupeleke eneo. Leo naona Mungu akiwahamisha watu hapa, anawahamisha kutoka kwenye mateso na shida, anawaingiza katika baraka za kwao kwa jina la Yesu. Mungu ahamishe watoto wako, Mungu ahamishe biashara yako, Mungu ahamishe familia yako, Mungu ahamishe kazi ya mikono yako. Uhame kutoka nafasi ya chini uende kwenye nafasi ya juu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anawatoa watu kwenye utumwa, anaamsha roho za watu wachache, wanaanza kujisikia hivi, hapa ni kwetu, Hivi nafasi nilionayo hii inanitosha kweli? Hivi anajisikia hivyo. Na je, ili nitoke kwenye nafasi nilionayo nifanyeje ili nipande ngazi? Sasa anaanza kujibidiisha kwenye mambo fulani, anaanza kusikia ngoja nikaongeze elimu, anaanza kujisikia ngoja nikasome tena. Lengo lake moyoni mwake hasomi ili kuondoa ujinga, hapana. Hawasomi ili kuondoa ujinga, wanasoma ili wakave nafasi fulani, position fulani ambazo walikuwa hawana. Sikiliza, kwenye ulimwengu leo mimi naona kuna nafasi watu wanakwenda kuzimiliki. Kuna kiti ambacho utakwenda ukikalie, ambacho ni nafasi ya kwako, nafasi Mungu ameiandaa, ukae kwenye hiyo nafasi ambayo ni Mungu mwenyewe ameiweka, lakini kuna mambo unatakiwa ufanye. Kama ni bidii kwenye maombi, fanya bidii kwenye maombi. Kama ni kufunga, funga. Waondoe watu kwenye nafasi walizokalia sio za kwao, urudi wewe ukae kwenye nafasi ambayo ni ya kwako. Naona mambo haya nikiwa kwenye hii madhabahu, Mungu anakupeleka nafasi nyingine tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni moyo wa mtu unaanza kusikia ndani. Haleluya. Yaani ukianza kupepewa ndani unasema hivi, mimi hii hainistahili. Mimi ni wa kiwango fulani, lakini mbona niko hivi? Lakini hii sio nafasi yangu. Lakini mbona niko hivi? Lakini hapana. Unaposikia ndani ni Mungu anaamsha moyo, anaamsha roho. Na nitakapokuwa nahubiri hapa mpaka namaliza, nitauamsha moyo wako kukupeleka kwenye kusudi. Utaamka roho yako upeleke kwenye kusudi, itaamka nafsi yako iende kwenye kusudi. Kuna mambo yakikupepea kwenye ibada hapa sio ya shetani. Kuna vitu vikikuingia tukiwa tunazungumza maneno ya uzima ya Mungu, usifikiri na vya shetani, hapana. Ni Mungu akianza kuzungumza unaanza kusikia hapana, mimi nifungue biashara, mimi nianze kitu fulani, mimi ni tabia ya Mungu kuamsha roho. Akaamsha roho ya Zerubabeli aanze kuwatoa watu kutoka kwenye utumwa waende kwenye nafasi za kwao. Walikuwa uhamishoni ambako nafasi ile sio ya kwao, wala kule sio kwao, wala maisha wanaoishi sio ya kwao, lakini alipoamsha wote, Mungu anapoamsha roho anakupa na nguvu, anapoamsha roho anakupa na akili ya kufanya, anapoamsha roho anakupa na watu wa kukusaidia hiyo kazi. Nisikilize, Mungu aamshi moyo hivi hivi. Akiamsha moyo anakupa na ufahamu. Akiamsha moyo anakuandalia na watu hata wawili watatu ambao watakusapoti kwenye kile ambacho Mungu amekiamsha ndani yako. Sikiliza nikwambie, ni kweli una mawazo mazuri, lakini hauoni mtaji unatokea wapi. Wazo lako ni kweli linaweza kufanya ufanikiwe uende mbali, lakini hauoni njia ya kupatia mtaji ili usogee mbele. Sikiliza, sikiliza moyo wako unasema nini ndani yako, na ufuate moyo wako hata kama hauna mtaji. Twende mbele na maono yako, twende mbele na mawazo yako, hata kama hauna chochote mkononi. Shikilia hicho hicho ambacho umeanza kusikia moyoni kwamba hapana, nafasi hii sio ya kwangu, mimi natakiwa nifanye biashara aina fulani, hii ya watu wengi siwezi kuifanya, nasikia moyoni mwangu nifanye kitu fulani kitakuwa na faida. Hicho kweli kina faida. Vita yake ni kwamba shetani anapiga vita usipate kitu mkononi ili ukafanya hicho chenye mafanikio. Lakini niko hapa nakwambia ni Yesu Kristo amenituma ya kwamba leo utahama kutoka kwenye nguvu zinazokushikilia kiuchumi, utahama kutoka kwenye nguvu zinazokushikilia kimaisha, utahama kutoka kwenye nguvu zinazoinua maadui juu ya maisha yako, utaingia kwenye baraka mpya. Nasema hivi, wainuke watu watakao kubeba tena, wainuke watu watakao kusaidia tena, watokee mbali watu ambao watakuvusha mahali ambapo wewe haujawahi kuvuka kwa jina la Yesu. Alituhamisha. Hebu sema alituhamisha. Rudia tena, sema alituhamisha. Sema akatuingiza. Awami tu unahama unaingizwa. Mimi sivitaki vile vya kusema kwamba huyu tunamhamisha alafu ghafla unajikuta umekaa nyumbani. Sitaki vya kukaa nyumbani. Nataka ukihamishwa unaingizwa. Wakikuhamisha kazini, niko kwenye hii madhabahu, mimi nakuingiza kazini kwa nafasi sio ile, nafasi nyingine. Kwa nafasi sio ya hivyo na kiti kingine. Sio kwa kiti hicho, kwa kiti kingine. Mungu akuhamishe, akuingize katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Makosa ya watu na dhambi za watu zinawasababisha waishi maisha yasiyo ya kwao.
Lakini Mungu ni wa rehema, ana tabia ya kuwakumbuka wale waliokuwa wamekosea. Baada ya kuwa wamejuta makosa yao, Mungu anaanza taratibu za kutaka kuwahamisha kutoka kwenye umasikini awaingize kwenye baraka tena. Yamkini ulikosea sawa, lakini maadamu uko mahali hapa tena, manake moyo wako wamfurahia Bwana upya. Kama moyo wako wamfurahia Bwana upya, Mungu na yeye akufurahie kwa kukuhamisha, alafu akuingize mahali. Pokea nafasi ya kuingia mahali kwa jina la Yesu. Upokee nafasi ya kuingia mahali kwa jina la Yesu. Ingia kwenye ndoa, ingia kwenye biashara, ingia kwenye kuzaa, ingia kwenye kustawi, ingia kwenye miradi, ingia kwenye makampuni, ingia, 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 ingia kwa jina la Yesu. Ingia mahali ambapo ulikuwa hauwezi kuingia. Naiona neema ambayo ya Bwana inaweza kukuingiza tena. Ingia kwa jina la Yesu. Nasema ingia mahali ambapo huna nguvu za kuingia. Mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana tunayemtumikia ikuingize mahali ambapo huwezi kuingia kwa akili. Kuna mahali huwezi kwenda. Kuna mahali huwezi kwenda. Kuna mahali huwezi kwenda. Sikiliza. Kuna sehemu huwezi kwenda kwa sababu ya akili ulizonazo. Kuna sehemu huwezi kuingia kwa sababu ya elimu ulionayo. Kuna sehemu ili uingie unahitaji neema ya Mungu ili uingie. Sasa sikiliza, neema ya Mungu hauinunui kwa hela. Neema ya Mungu hainunuliki kwa hela. Kuna mahali fulani unaweza kuwa na vyeti vyako viko sawa, elimu yako iko sawa, lakini viwango vyako vya akili viko sawa, utendaji wako kazi uko sawa, lakini namna ya kupenya uingie kwenye mlango, upande ngazi kutoka mshahara wa kwanza kwenda mshahara wa juu inakuwa ni kazi sana. Lakini hapo sasa hauwezi kuinunua neema kwa pesa. Unahitaji wewe kumtafuta Mungu. Mungu anakuhamisha kutoka mahali ulipo, anakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake kwa jina la Yesu. Na kutabiria leo kwa jina la Yesu, ingia mahali ambapo ulikuwa huwezi kuingia. Milango ya Bwana ikufungukie, milango ya Bwana ifungukie watoto wako kwa jina la Yesu. Satakatema rekoto ya makapa, milango ya Bwana ifunguke juu ya watoto wako, ifunguke juu ya familia yako, ifunguke juu ya biashara yako. Milango ya Bwana ikafunguke juu ya kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Milango ya Bwana na ifunguke. Rekoto ya masatata ramama maseketema ribokoseke. Milango ya Bwana, Mungu anaweza kufungua mlango ambao huwezi kupita kwa akili yako, huwezi kupita, anafungua mlango wa kwake wewe uende. Kuna mahali uingii kwa sababu unatoka kwenye familia ambayo ni bora kuliko familia zingine. Halo. Kuna mahali huwezi ingia kwa sababu wewe ni msomi sana, uingii. Kuna mahali inahitajika neema ya Mungu, ambayo neema ya Mungu hauinunui kwa fedha. Neema ya Mungu inapatikana, inakuja yenyewe kukuingiza mahali. Lakini moyoni mwangu nimekuwa nikisikia usiku kwamba Mungu anatuhamisha, anatuingiza kwenye viwango. Mungu anatuhamisha, anatuhamisha, anatuingiza kwenye viwango. Anatuhamisha, anatuingiza kwenye viwango. Na mimi nakwambia utahama kutoka kwenye giza lililotawala, giza la kiuchumi. Unahangaika, maisha ni magumu kwenye maisha yangu, hali ni ngumu kwenye maisha yangu. Sikiliza, endelea na Bwana. Kuna nafasi ya kuhama kwenye hivyo viwango unavyovitarajia, viwango vya kuvaa unavyovitarajia, viwango vya kuendesha unavyotarajia. Sikiliza nikwambie, Mungu atakupa usafiri wa kwako. Usiwaze sana, usiwaze sana kuhusu hayo, kwa kuwa huna nguvu. Unajua mambo ambayo wewe unaona nguvu zako kama zimeshindwa, hebu weka tegemeo kwa Bwana sasa, ili Mungu afanye kitu kwa kile unachokitumaini na kile unachokitegemea. Sikiliza, Mungu anazo njia zake ambazo sio njia zako. Alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza akatuingiza. Na furahia hilo neno kwamba akatuingiza. Hauhamishi tu, lakini unaingizwa kwenye ufalme mwingine. Na waona watu wakihama waingie kwenye tararaosekete. Utatoka hapa ukiwa tofauti leo, kwa sababu hata hivyo ipo neema ya tofauti leo. Ipo neema ya tofauti. Haleluya. Ipo neema ya tofauti sana.
Hilo generator lina misi misi, lina puita puita. Ni tabia ya Yesu kuhamisha uingie kwenye nafasi nyingine. Haleluya. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 40 na mstari ule wa pili. Anasema hivi: akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Yapo maisha ya watu wanaishi leo ni kuteleza. Akitaka kusogea mahali anateleza tena. Alikuwa anakwenda anakwenda anakwenda, akifikia mafanikio fulani anateleza tena. Yaani unaishi maisha ya kuteleza leo, unateleza kesho, unateleza kesho kutwa. Yesu Kristo amenituma kwa habari ya kukuhamisha kutoka kwenye udongo wa utelezi na kukutoa katika shimo la uharibifu ili kuteleza miguu yako. Mungu ataimarisha miguu yako. Wewe unayenisikiliza, ataimarisha biashara yako. Wewe unayenisikiliza, ataimarisha mahusiano yako. Wewe unayenisikiliza, kutoka kwenye udongo wa utelezi. Anasema kutoka kwenye udongo wa utelezi, manake ni kuteleza. Unafanya, unaenda, ukifikia eneo ni kama unaanza kuona mwanga hivi, ni kama unaanza kuona mafanikio hivi, lakini mwisho wa siku unashangaa unateleza, umerudi nyuma. Unashangaa tena umeteleza, umerudi nyuma. Ni roho kabisa hii ambayo Kristo Yesu anasema alituhamisha, ametuokoa katika nguvu za giza, ametuhamisha atuingize kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Je, ni maisha yako wewe ambao unateleza teleza? Ni maisha yako wewe unahisi kwamba muda wote uko shimoni? Yaani unapoona maisha yako hayaeleweki, manake kuna giza limetanda, kuna giza limekufunika, kuna giza limetanda kwenye maisha yako. Kwa huwezi kuona mbele. Utakuwa unaishi sasa hivi saa hii, lakini mbele huwezi kuona, kwa sababu kwenye ulimwengu leo vipo visivyoonekana vimeweka giza kwenye uzao wako, giza kwa watoto wako, giza kwenye biashara yako, giza kwenye afya yako. Lakini neema ipo leo, sio kesho. Neema ya Bwana ipo leo kuliondoa giza ili uone mbele. Liondoke giza kwa watoto wako, liondoke giza kwenye familia yako, liondoke giza kwenye uzao wako, liondoke giza, liondoke giza, liondoke giza, liondoke giza, liondoke. Nasema giza liondoke katika jina la Yesu. Giza liondoke kwa uzao wako, giza liondoke kwenye familia yako, giza na liondoke kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Akanipandisha kutoka kwenye shimo la uharibifu. Kumbe yapo mashimo ya uharibifu. Zamani mtu akiwa amewekwa gerezani, magereza ya zamani kwenye Biblia kama unasoma vizuri yalikuwa ni mashimo. Mtu aliyekosa, ametenda makosa, walikuwa wanaenda kumweka gerezani, na gereza hilo linakuwa shimo. Kama unavyofahamu kwamba Danieli walienda kumtupa kwenye shimo. Na shimo kule ni giza kule chini. Haleluya. Shimo lolote chini kunakuwa na giza. Kwa sasa juu wanakuwa wanafunika kama jiwe. Chini kule wanaweka wanyama wakali ambao wanaweza kushambulia kwa sababu ya hayo makosa. Kwa unakuwa umehukumiwa kifo kwa kutupwa gerezani, ambapo gereza hilo linakuwa na simba chini. Daudi anasema amenipandisha kutoka kwenye shimo la uharibifu. Kuna watu hamuoni maisha leo, mnaona matatizo tu, mnaona shida tu, mpo Mashimo ya uharibifu. Leo Mungu atakutoa kwenye hilo shimo la magonjwa, atakutoa kwenye hilo shimo la shida, atakutoa kwenye hilo shimo la matatizo. Mungu tunayemtumikia ni leo, sio kesho. Ninapozungumza leo namaanisha leo. Shimo lolote limekushikilia, shimo lolote limeshikilia watoto wako, limeshikilia uzao wako, limeshikilia tumbo lako, ni leo shimo hilo litakuachia, likutapike kabisa. Hebu sema chochote kile kwenye maisha yangu kimeshikiliwa, kiko gizani, kiko shimoni. Ewe shimo la uharibifu ambaye ni roho, tapika maisha yangu, tapika uchumi wangu, tapika afya yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tapika, sema tapika, sema tena tapika. Iwe ni tumbo shetani ataliachia, iwe ni mgongo shetani atauachia, iwe ni mikono shetani ataiachia, iwe ni biashara shetani ataachia, iwe ni pressure shetani ataachia, iwe ni kisukari shetani ataachia, nasema iwe ni kansa shetani ataachia, iwe ni ukimwi shetani ataachia. Nazungumza habari za leo, sio kesho. Leo shetani ataachia chochote kile. Leo shetani ataachia afya yako. Iwe ni biashara yako, shetani ataachia hiyo biashara yako. Iwe ni mtaji wako, shetani ataachia huo mtaji. Utatoka utakapotokea, sikiliza, utatokea utakapotokea, lakini ukupate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Kitabu cha Isaya. Fungua kitabu cha Isaya. Ndio tumeanza hivyo. Ndio tumeanza. Na kazi ndio inaendelea hivyo. Ukisubiri upokee baadaye utakuwa umechelewa. Inatakiwa upokee mapema. Isaya 42 mstari wa 22 anasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika nini? Jamani, katika nini wenye Biblia? Hawa watu wamenaswa kwenye nini? Mungu anawaona watu. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa afya zao. Wameibiwa maisha yao. Mimi kwa maana nyingine mimi sikuwaumba waishi hivi, lakini wameibiwa vitu vyao. Wamenaswa katika mashimo, wako mashimoni hawa. Wamefichwa katika magereza ambayo ndio mashimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu walioibiwa. Anawaona yeye ni watu, lakini wameibiwa. Wameibiwa ndoa zao. Wameibiwa. Yaani ndoa anayoishi sio ya kwake. Sio vile ambavyo Mungu alikusudia muishi hivyo. Vile unavyoishi. Biashara unayoifanya sio vile ambavyo itakiwa upate mapato hayo. Biblia Mungu anaona kwamba hawa watu wameibiwa. Kwa maana unaweza kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Sio vile mbingu ilipanga wewe uishi. Lakini unajikongoja hivyo hivyo, unasema ili mradi, ili mradi. Hakuna kuishi kwa ili mradi. Inatakiwa tuishi vile Mungu anavyotaka, sio ili mradi. Sio ili mradi. Kwa sababu Mungu anapomleta mtu duniani ameshamjazia kila kitu cha kwake. Tunapokuja duniani tunakutana na unyang'anyi na wizi. Watu hawa ni watu walioibiwa. Wote wamenasa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ni nani atakayetega sikio lake akayasikia hayo wakati ujao? Yaani nani atakayesikiliza haya maneno? Hapo hapo kwenye Biblia inasema nani atakayesikiliza haya maneno apate kusikia kwa wakati ujao? Yaani atakayesikia aelewe, afya hii ulionayo mama sio ya kwako. Wanakuona na mwili hivi namna hii, lakini afya hii ulionayo sio ya kwako. Kuna vitu vimeibiwa kwenye mwili wako ambavyo sasa nani atakayetega sikio asikie maneno hayo kwa wakati ujao, ambaye sasa atamwambia shetani rudisha afya ya mwanamke huyu. Haleluya. Ni nani atakayemkazania shetani rudisha miguu yake? Nani atakayemkazania rudisha uchumi? Ni nani? Mungu anasema emu angalia hapo mbele. Angalia hapo mbele, anasema hivi. Anasema hivi, ni watu waliibiwa na kutekwa, wote wamenasa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kusikia hayo, atakayesikiliza na kutaka na kusikia kwa wakati ujao? Nani sasa atakayesikia? Nani atakayeelewa kwamba jamani maisha haya sio ya kwake, huyu ameibiwa?
Ni nani sasa atakayemwambia shetani, rudisha maisha ya mtu huyu uliyemwibia, afya ya mtu huyu sio hii ya kwake alionayo sasa, rudisha tumbo lake la uzazi. Nani sasa atakayemkazania shetani, apambane na shetani, amwambie rudisha kazi ya huyu mtu, rudisha nafasi? Nimekuja mimi niwaambie kwamba rudisha. Nawaambia wachawi wa Ngara, rudisha. Nawaambia waganga wa kienyeji kwenye mji, rudisha. Nawaambia mashetani na mapepo, rudisha. Watarudisha kazi yako, watarudisha nafasi yako, watarudisha maisha yako. Na Yesu Kristo amekuja kuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza ili akuingize kwenye ufalme mwingine. Na mimi nasema shetani lazima aachie watoto wako, watafunga ndoa, lazima aachie watoto wako, watazaa watoto, lazima aachie watoto wako, watapata kazi, lazima aachie, lazima aachie. Unapomwambia shetani anaachia, anaachia kwa sababu Biblia inasema nani? Mungu anatafuta nani atakayetokea amkazanie shetani kwamba maisha haya ninayoishi sio ya kwangu, rudisha. Kwa akipatikana mtu akusema rudisha, ndipo nguvu ya Mungu inaanza kutenda kazi sawa sawa na lile neno. Ngoja nivue koti. Haleluya. Utanikata mkono. Taratibu, twende taratibu. Vuta taratibu. Haleluya. Haleluya. Ni nani? Anasema nani atakayesikiliza haya maneno apate kusikia kwa wakati ujao? Maana yake haya maneno Mungu anaona watu hao wameibiwa. Ndio maana anasema hivi, wala hapana aokoae, wala hapana asemaye rudisha. Kwa maana yake akipatikana anayeweza kusema rudisha, Mungu yuko tayari kufanya. Lakini Mungu kawaida yake ili afanye yeye, anafanya Mungu kutumia watu waliomwamini Mungu ambao wako tayari kumwambia shetani, hapa hapana, hapa umeiba. Nipe saa yangu, nasikia mkono mwepesi. Unanivua mpaka sasa mwamuzi. Changamka Bwana. Shika. Haleluya. Anatafuta mtu atakayesema rudisha. Na mimi nataka wewe uko hapa usikubali. Umwambie shetani hivi, rudisha kazi yangu, rudisha nafasi yangu, rudisha watoto wangu, rudisha hii sukari sio ya kwangu, na hii pressure sio ya kwangu, na haya magonjwa sijui unaumwa maini, unaumwa figo, unaumwa mapupu, haya magonjwa sio ya kwangu. Shetani rudisha afya yangu, mimi sio hivi. Unapoanza kukazana kwamba shetani rudisha, shetani rudisha, anarudisha, anarudisha, anaachia. Na mimi nataka kwa pamoja wote leo tutamwambia rudisha uchumi wa Tanzania, tunamwambia rudisha uchumi wetu, rudisha afya zetu, rudisha maisha yetu, na atarudisha kwa jina la Yesu. Atarudisha biashara yako, atarudisha afya yako, lazima irudi. Atarudisha watoto wako, lazima arudi. Atarudisha kazi yako, lazima irudi kwa jina la Yesu. Kila ambacho shetani ameiba, akipatikana anayesema rudisha. Yaani kwa lugha nyingine Mungu anawaona watu wanaibiwa, ila hawaoni watu wanaosema rudisha. Ndio maana anasema ni nani sasa atakayetega sikio lake asikie haya ninayosema? Yapi haya watu wameibiwa? Ambaye atasikia kwa wakati ujao. Kusikia mambo gani hayo Mungu? Kusikia kwamba watu wameibiwa. Nani atakayetega sikio ili aanza kusema hivi rudisha? Shetani ni kama mbwa. Mbwa anapokusogelea ukacheka naye lakini ukimwambia Popi toka, anakimbia. Kwa sababu Mungu anataka tu apatikane mtu mwenye nguvu za Mungu, anampenda Mungu, anazichukia dhambi, amwambie shetani rudisha watu wa Mungu. Shetani anatetemeka na anaachia ndoa za watu, na anaachia biashara za watu, na anaachia kazi za watu, na anaachia afya za watu. Hebu sema achia. Sema tena achia. Sema tena achia. Sema tena achia. Naliona anga la Ngara linatetemeka saa hii. Naliona anga la Ngara linatetemeka saa hii. Kuna biashara za watu zinaachiliwa kwenye anga hili. Kuna watoto wa watu wanaachiliwa kwenye anga hili. Kuna matumbo ya wanawake yanaachiliwa kwenye anga hili. Nasikia kuzimu inatetemeka kwenye wilaya hii. Nasikia kuzimu inatetemeka. Sema tena achia. Sema tena achia. Rudia tena sema achia. Sema tena achia. Rudia tena sema achia.
Kuna vitu vinaachiliwa leo. Nasema kuna vitu vinaachiliwa leo. Kuna kazi za mtu zinaachiliwa, afya ya mtu inaachiliwa, mizimu na mapepo yanakuachia, magonjwa na umaskini vinakuachia, ulemavu unakuachia, mikosi inakuachia, laana zinakuachia kwenye maisha yako. Hebu sema achia. Sema tena achia. Sema tena achia. Karato seketaya. Reko sekekekeke. Yasokotere mahapasata. Rivako seketaya. Ni watu walioibiwa. Kuna watu wameibiwa afu wameridhika. Wamepoza, nasema Mungu alipanga hivyo. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Usione hivi nilivyo, maisha nilionayo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Biblia inasema hivi, mwizi haji, ila akija anaiba, anachinja, anaharibu, anaua. Shetani ni mwizi. Yesu alikuwa anasema mwizi aje, akimaanisha shetani ni mwizi. Shetani chochote ulichonacho anatamani akuibie. Afya ulionayo anatamani akuibie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaenda hospitali wanakuambia una mawe kwenye moyo. Jamani, mawe. Haleluya. Una mawe kwenye figo. Mawe. Mawe gani tena hayo? Shetani kazi yake ni kuiba, anapunguza siku za watu. Ndio maana Yesu, Biblia inasema kwamba nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atakibarikia nini chakula chako, na hesabu ya siku zako ataitimiza. Maanake wapo watu ambao hesabu za siku zao hazitimii. Shetani anaiba hesabu ambazo Mungu alikuwa amewekea wanadamu, kwamba mwanadamu huyu ataishi mpaka miaka kadhaa, lakini shetani ni mwizi. Na maombi yangu leo kwamba akuhamishe Mungu kutoka kwenye hesabu walizoiba wanazirudisha kwa jina Yesu. Hesabu walizozichukua, hesabu za miaka yako, hesabu za maisha yako, Mungu anakwenda kuzirudisha. Pokea hesabu za miaka yako, pokea baraka ya maisha yako, pokea ushindi wa maisha yako, pokea mafanikio ya maisha kwa jina la Yesu. Ni tabia ya Mungu kuwahamisha watu kutoka kwenye nguvu za giza. Tayari kama jioni hii, uko tayari kwa jioni hii? Nakwambia ukweli, kuna watu watahama waingie kwenye viwango vingine vya kimaisha. Nazungumza mambo haya kwa watu wa wilaya hii. Kuna kiwango fulani huko chini, kwa sababu kuna ukandamizi wa rohoni. Kuna giza fulani, huwezi kupumua ukapumua ukatoa mafanikio. Ukipumua unatoa kilio, ukipumua unatoa shida, ukipumua unatoa malalamiko. Lakini kuna watu wao wakipumua wanapumua fedha, wakipumua wanapumua afya njema, lakini unapumua magonjwa, unapumua shida, unapumua matatizo. Mungu ataifanya neema upumue furaha kwenye maisha yako, ataifanya neema upumue amani kwenye maisha yako. Wale ambao walikuwa wanapumua uharibifu, utapumua amani, utapumua kicheko, utapumua furaha. Imba wewe uliyetasa, imba kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ni watu walioibiwa. Kabla hawajaibiwa, Biblia inasema wamekuwa mawindo. Yaani maisha yako yanakuwepo tu, yako vizuri, lakini kumbe hapo hapo ulipo, kumbe kuna watu wanakuinda. Alafu wewe hujui kwa jinsi ya rohoni wanakuinda, wanakuwa kama marafiki, unasalimiana nao vizuri, wanakuinda. Lakini Biblia inasema hapana aokoaye. Wakati huyu jamaa anawindwa, hakuna mtu mwenye macho ya rohoni, hakuna mtu muombaji ambaye akapiga maombi wale wanaokuinda wakatawanyika. Hayupo. Mungu anasema hakuna aokoaye. Sasa baada ya kukuinda, wamekupata, wamekuchukua, umekuwa mateka. Biblia inasema wala hapana asemaye rudisha. Kwa kama mtu hayupo akusema rudisha, basi Mungu akitaka kufanya kazi, afanye kazi yeye kama yeye. Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu ili afanye kazi anawatumia wenye mwili ambao ni watu waliomwamini yeye, wanaoishi sawa sawa na mapenzi ya yeye. Sasa Mungu anatafuta mtu mwenye mwili ambaye yeye Mungu, huyo mtu mwenye mwili atakuwa Yuko tayari kuhakikisha maisha ya watu yasionewe, na popote shetani anataka kumnyang'anya mtu, kumfanya mateka, huyu mtu ambaye yuko na urafiki na Mungu amwambie shetani rudisha, amwambie shetani achia. Nimetumwa na Mungu nimwambie shetani aachilie biashara yako, shetani aachilie watoto wako. Nimetumwa na Mungu nimwambie shetani aachilie mifugo yako, aachilie kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Hebu sema achia, sema tena achia. Subiri nikupe mfano. Sema eh. Subiri nikupe mfano. Huyu ni Mungu anataka kuwaokoa wana wa Israeli. Biblia inasema Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli. Aliposikia kilio cha wana wa Israeli, anataka kuwaokoa sasa. Mungu anaanza kumvizia Musa. Anajitokeza kwa kitisho kuonekana ni kijiti kinawaka moto kisichoteketea. Kuna mtu ananisikiliza hapa? Yupo mtu ananisikiliza? Musa anaanza kuona kijiti kinawaka moto hakiteketei. Musa anasema nitageuka niyaone maono haya maana yake ni nini. Anapogeuka Mungu anasema vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu unaposimama. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Nimeona mateso ambao Farao anawatesa kwa mkono wake. Nami nimekuja niwaokoe na mkono wa Farao. Lakini nitakutumia wewe. Kwa nini asiende mwenyewe? Baada ya taabu unazopitia kuna mahali utakwenda kwa jina la Yesu. Sasa Mungu anakubaliana na Mungu. Oh Mungu, wewe una nguvu, mimi sina nguvu ila nina mwili. Sawa, tufanye kazi. Anasema nenda sasa kaokoe wana wa Israeli. Musa ndo anakwenda. Mwanzo alikuwa hawezi kusimama Musa mbele ya Farao ukisoma maandiko. Lakini baada ya kukutana na mwenye nguvu Mungu, wakakubaliana. Musa anakwenda na fimbo yake kwa Farao. Farao sio kumchezea. Lakini Musa alipofika anasema wape ruhusa watu wa Mungu wakamtumikia Mungu wao. Anajidai kwa sababu nyuma yake anajua kuna nini? Kuna nguvu. Farao analeta ubishi, Musa anaitupa fimbo, inageuka nyoka. Hii yote ni kwamba Mungu anapotaka kufanya kazi kuokoa watu, anawatumia watu. Mungu amenituma, nimesikia ndani yangu usiku kucha kwamba watu wahamishwe kutoka kwenye nguvu za giza. Wamekaa wanafanya biashara, lakini kuna nguvu za giza zimewatawala kwenye mji huu. Wanafanya maisha, lakini kuna nguvu za giza zimewatawala kwenye mji huu. Mimi nasema tutahama kwa jina Yesu. Tunahama nguvu za giza, lazima zituachie. Hebu sema achia. Sema tena achia. Sema tena achia. Kuna mtu anatembea kana kwamba yupo, kumbe hayupo. Kuna mtu anawaza kana kwamba yupo, kumbe hayupo. Maisha yake yote ni unyang'anyi. Kila anachokitafuta baadaye hajui kimeelekea wapi. Kila anapopata hajui vimepotelea wapi. Kumbe kwenye ulimwengu roho ameketi kwenye nguvu za giza. Ni mapenzi ya Mungu uhame. Nasema ni mapenzi ya Mungu uhame. Kile kilichopotea kinarudishwa. Nasema kilichopotea kinarejeshwa. Kilichopotea kinarejeshwa. Hebu sema rejesha. Sema rudisha. Sema tena rudisha. Kila kilichopotea kinarudishwa. Fungua kwenye kitabu cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli. Anga la Ngara limezizima leo kwa namna ya ajabu. Kwa maombi yaliyopigwa usiku mzima na mpaka muda huu niko madhabahuni hapo, jasho linanitoka. Kuna kazi inafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Anga la Ngara linazizima. Kitabu cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli ile sura ya pili. Umefika sura ya pili Yoeli. Kama hauna Biblia unaruhusiwa kuangalizia kwa mwenzio. Na kama hataki unanyosha mkono hapo hapo ulipo. Kwamba hapa mchungaji huyu hataki tusome Biblia kwa pamoja. Ule mstari wa 25 nasoma hivi. 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na perere na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nami nitawarudishia.
Miaka iliyoliwa na nzige na madumadu. Aha, kuna vitu huwa vinaliwa. Kuna miaka huwa inaliwa. Halo? Ipo miaka uliishi ilipita kana kwamba wewe haupo duniani. Kuna mtu ananisikiliza? Kuna miaka ilikuja uliugua karibia miezi 8, na baada ya kupona hakuna ulichofanyaga. Mwaka huo ulipita. Kuna miaka ilipita hakuna mradi uliowahi kuufanya. Miaka ilipita. Kuna miaka ilipita ilikuwa ni matatizo tu kwenye maisha yako. Miaka ilipita. Mungu anasema anairudisha. Uone Mungu alivyo ajabu. Yaani kama ule mwaka ulikuwa shida, mwaka huu umekuwa shida kwangu, mwaka huu umekuwa matatizo kwangu. Mungu anauleta mwaka mwingine ambao utakula shida ya ule mwaka uliopoteza. Anasema atairudisha miaka iliyoliwa na madumadu na pelele na viwavi wamekula miaka. Kumbe kuna miaka ya watu imeliwa. Inarudi. Inarudi. Nasema hivi, inarudi. Ile miaka ambayo hukufanya chochote, uliyatumia maisha yako kwa uharibifu, ulitumia maisha yako kwa kuharibikiwa, ulitumia maisha yako kwa matatizo mengi, kwa shida shida, mambo ya anasa, mambo sio ya kumtumikia Mungu tena. Miaka ile tunairudisha sasa. Utafanya kwa kasi miaka hii, utafanya kwa bidii miaka hii, mpaka kusudi la Mungu kuwepo duniani litimie. Kila kilichoibiwa kwenye miaka yako kinarudi kwa jina la Yesu. Mungu arudishe kilicholiwa, kilichokuwa kimepotea kirudi mara zaidi na mara zaidi. Nitairudisha miaka iliyoliwa. Anairudisha miaka kama imeliwa maana yake imeenda, si ndio? Sasa Mungu anairudisha, maana yake miaka ilikuwa ya shida, miaka ilikuwa ya matatizo. Mungu anairudisha tena. Kwenye ujana wako ulipoteza mambo mengi. Kwenye maisha yako kuna vitu ulipoteza. Sikiliza, kwenye kile ulichopoteza kuna kitu unakwenda kukipata. Kwenye kile kilichopotea kuna kingine unakwenda kukipata. Yaani Mungu hataruhusu uendelee tu. Kile kilichopotea lazima kirudi kwanza ili maisha yaendelee. Na mimi narudisha sasa, narudisha kile ambacho ulikipoteza. Mungu arudishe mwaka nyuma ili kwamba upokee kile kilichopotea. Pokea kilichopotea, pokea kilichopotea, pokea kilichopotea, pokea kilichopotea, pokea kilichopotea kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaamini hiki nakisema? Yupo mtu anaamini hiki ninachokisema? Kuna vilivyoliwa na madumadu. Kuna kazi za watu zimeliwa. Kuna biashara za watu zimeliwa. Kuna maisha ya kiroho ya watu yameliwa. Kuna mtu nakuta alikuwa na bidii ya uombaji, bidii ya kumtafuta Mungu, lakini baada ya madumadu kula amebaki mkavu. Amebaki hana chochote. Lakini Mungu anasema nitakurudishia miaka iliyoliwa. Si kama unaelewa vizuri. Maana Mungu anairudisha ile miaka ambayo unasema, mwaka umekuwa shida kwangu. Unapomtumaini Mungu anarudisha nyuma. Yaani kwenye huu mwaka unakwenda kuishi maisha mazuri, unakwenda kuishi maisha ya mafanikio, unakwenda kuishi maisha ya baraka, kwa sababu kule nyuma kuna mwaka ambao ulikuwa wa shida kwako. Kwa hiyo Mungu anairudisha miaka. Hebu sema Mungu anarudisha miaka. Sema Mungu anarudisha miaka yangu. Miaka niliyolia sitalia tena. Sema sitalia tena. Sema sitalia tena. Kili maneno haya, sema sitalia tena. Sema sitalia tena. Rudia sema, sema sitalia tena. Sema sitalia tena. Sema sitalia tena. Sema sitalia tena. Kwa kuna watu wameketishwa kwenye mashimo. Wameketishwa kwenye giza. Kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo. Maombolezo ile sura ya 3.
Sema ule mstari wa 6. Amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Hiyo ni Maombolezo sura ya 3 mstari wa 6. Hebu sema amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Sasa anasema amenikalisha kwenye giza kama watu waliokufa zamani. Sasa sikia, mtu anapokaa kwenye giza maana yake anakuwa haonekani. Baraka ambazo itakiwa azipate azipati kwa sababu kuna watu hawamuoni. Kwa jinsi ya mwili hivi unaonekana ni upo, lakini kwenye ulimwengu leo umeketishwa kwenye giza kiasi cha kwamba mambo mema watu wanakuwa hawakuoni wewe kukupatia mambo mema. Wanaweza kukuona kwa ajili ya mambo mabaya, lakini sio kukuona kwa ajili ya mambo mema. Kwa anasema ameniketisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Maana yake iko hivi, mtu aliyekufa zamani ni mtu aliyesahaulika. Kwa hiyo unaweza kuwa unaishi duniani leo, unaishi kabisa, lakini kile unachokifanya, ukiandika kitu fulani sehemu, umeandika barua ya kazi, umeomba sehemu kazi, wanasema tulikusahau. Kumbe nini? Kwenye ulimwengu roho wamekuketisha kwenye giza. Ukiomba msaada sehemu, wanasema tulikusahau. Kumbe nini? Kwenye ulimwengu roho umeketi kwenye giza. Kwa kama umeketi kwenye giza, unafanana mtu aliyekufa zamani, na aliyekufa zamani ana tabia ya kusahaulika. Kuna watu wamekusahau kwa sababu kuna vifuniko vya giza. Ninaomba kwenye ulimwengu roho Mungu awakumbushe watu waliokusahau kwamba wao ungali uhai na haujafa bado. Mungu awakumbushe marafiki wa zamani wanaweza kuwa msaada juu maisha yako. Mungu awainue watu ambao wanafikiri haupo tena duniani. Pengine ni giza tu umeketishwa kwenye giza, ndio maana haujulikani na hauonekani. Ipo neema ya kukutoa na kukuhamisha kwenye hilo giza uingie kwenye ufalme kwa jina la Yesu. Ameniketisha penye giza kama watu. Kwa nini kama watu waliokufa? Kwa sababu watu waliokufa wana tabia ya kusahaulika. Kwa hiyo unakuta mambo yako wewe kila siku tu tulikusahau. Tena tulikusahau. Jamani, mbona mnanisahau mimi? Tulikusahau. Kumbe kwenye ulimwengu leo kuna giza limekufunika usionekane. Ni shimo la uharibifu ambao anasema kwenye Zaburi, amenitoa, amenipandisha kutoka kwenye shimo la uharibifu, ameniketisha mwambani, ameimarisha hatua zangu. Zipo hatua za mtu kuelekea kazi, zipo hatua za mtu kuelekea ndoa ambazo zitaimarishwa Jumapili hii ya leo. Zipo hatua za mtu kuelekea mafanikio ambazo Mungu ataziimarisha Jumapili hii ya leo. Zipo hatua za mtu kuelekea mafanikio ambazo Mungu ataziimarisha Jumapili ya leo. Zipo hatua za mtu kuelekea jambo fulani, ni Mungu atakayeziimarisha hatua. Mungu akuimarisha hatua za watoto wako na aimarisha hatua za watoto wako. Mungu akuimarisha hatua za familia na aimarisha hatua za familia. Mungu akuimarisha hatua za afya njema na aimarisha hatua zako. Oh, hatua ya mtu isimame tena, hatua ya mtu isonge mbele, hatua ya biashara, hatua ya kufuga, hatua ya kazi. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kusonga, pokea neema ya kwenda, hatua zako ziimarike kwa jina la Yesu. Kumbe mtu anaweza kukalisha kwenye giza, na ukikaa kwenye giza hujui kinachoendelea, kwa sababu walio nuruni ndio wanaoona vilivyo nuruni. Walio gizani hawaoni chochote kitakachokuwa faida. Wao huona giza. Huona giza kwenye mahusiano, huona giza kwenye ndoa, huona giza kwenye biashara, huona giza kwenye afya zao, huona giza kila jambo. Yeye kwake ni giza tu. Anawaza mpaka anawazua, kichwa kinakuwa kinaendelea kuuma. Hivi nifanye nini ili nitoke? Giza limetawala. Majibu yake ni giza. Mungu amenituma, atakuhamisha leo kutoka kwenye giza lolote lililotanda maisha yako. Mungu atakuhamisha leo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila shimo lililoshikilia hatua zangu, maisha yangu, kazi yangu, hilo giza na hilo shimo nalitegua. Wanase wao waliochimba shimo, Niugue, waliochimba shimo ili nife, sitaingia kwenye shimo, sitaingia kwenye shimo. Na wadumbukiza wao. Sema na wadumbukiza wao. Sema na wadumbukiza wao. Sema na wadumbukiza wao. Rudia tena, sema na wadumbukiza wao. Sema kila aliyechimba shimo kwa ajili yangu adumbukie mwenyewe. Sema adumbukie mwenyewe. Sema tena adumbukie mwenyewe. Sema tena adumbukie mwenyewe. Rudia tena adumbukie mwenyewe. Kila aliyechimba shimo kwa ajili ya watoto wangu, sema adumbukie mwenyewe. Rudia tena, sema adumbukie mwenyewe. Rudia tena adumbukie mwenyewe. Rudia tena adumbukie mwenyewe. Rudia tena adumbukie mwenyewe. Rudia tena adumbukie mwenyewe. Sema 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 adumbukie mwenyewe. Kila aliyechimba shimo, kila aliyechimba shimo kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya uzao wangu, adumbukie mwenyewe. Sema adumbukie mwenyewe. Sema tena adumbukie mwenyewe. Rudia tena adumbukie mwenyewe. Hebu anza kuomba hapo hapo ulipokaa, sema dumbukia, dumbukiza. Kila anayechimba shimo biashara yako ianguke, anayechimba shimo watoto wako waanguke, adumbukie mwenyewe, adumbukie mwenyewe, adumbukie mwenyewe, adumbukie mwenyewe. Mdumbukize kwa jina Yesu. Dumbukiza wanaokuwazia mabaya juu yako, wanaowaza uharibifu juu ya maisha yako, adumbukie mwenyewe kwa jina Yesu. Tumbukia mwenyewe, tumbukia mwenyewe, tumbukia mwenyewe, tumbukia mwenyewe, tumbukia mwenyewe, tumbukia mwenyewe, tumbukia mwenyewe kwa jina Yesu. Tumbukia mwenyewe kwa damu ya mwana kondoo. Sayara mashakaya saya mama ndororozekea. Mwambie adumbukie mwenyewe. Aliyechimba shimo adumbukie ndani yake.